Previously on NdaniYaTabasamu.
Ole wako.
Hasira hii yako itaisha lini? Mbona wajaribu kunituma kwenye kaburi ya mapema?
You know, some people say ati marriages don't work.
Yeah.
Unajua venye sisi tunakaa, aki watu, marriages do work. Aki, angalieni ndoa yetu, angalieni tu.
Kweli.
Ah, mambo yangu hii.
Sawa.
Mambo yangu hii.
Naona.
Yeah.
Naona.
Thank you, baby. What was that?
Babe, what was What was what?
What was that?
NdaniYaTabasamu.
Deborah! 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 Msichana wanawake ukiweka kwa nyumba jamani. Kichwa ngumu. Njoo hapa. Deborah.
Ndio mume wangu.
Does it mean I have to call you 3 times in this house?
Sikuwa nimekusikia mume wangu.
Hata unanirushia mikono hivi. Hey, hey. Mama nyumba.
Sijafanya kitu.
Aha. Haya. Nenda uendelee chakula. Na wewe siku hizi umesahau na kupika wewe.
NdaniYaTabasamu kuna kilio, macho yanacheka, moyo unaumia.
Kila usiku ni siri, kila alfajiri ni maigizo.
Karibu mume wangu, chakula kiko tayari.
Najua ukweli.
NdaniYaTabasamu kuna maumivu yasiyoonekana. NdaniYaTabasamu
Naishi kwa kimya.
Nimejaribu kuwaza kwa muda mrefu. Nimezidi kujaribu kila namna angalau ndoa yangu iendelee, lakini sijapata suluhisho. We, nitafanyaje? Nakumbuka juzi tu tulikuwa tunapendana.
Ah, Mungu mjanja, si ndio? Janja.
Kuja. Come, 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 come.
Kuja. Acha mchezo. Maji ndaje hivi vyombo.
Pia tulikuwa tunapenda kwenda pamoja dukani Nakumbuka akinishika mkono, tukitembea na tukicheka pamoja. Where I miss those days. Nakumbuka siku ingine akiniletea ua ambayo nilikuwa napenda na ilikuwa inanukia. Alikuwa mume mzuri sana. So sijui ni nini kilichomfanya awe mtu wa hasira. Mara ananipiga, mara ananifanya hivi. Sasa nitafanyaje ndo mume wangu anipende tena? Kosa ni mimi, lakini la, sidhani kosa ni langu. Nimejaribu angalau tukuwe na suluhisho, lakini yeye hataki, anielewi. Ama ako na mke mwingine? Shida inaweza kuwa gani? Ama inaweza kuwa ni mimi nampa stress. Ama labda ni stress ya kazi. Kwa sababu wakati mwingi akitoka kazini, unapata ni mimi ananiletea hasira zote. Hata nikipika chakula, nipike na moyo wangu wote. Anasema hakitaki, anasema mara imeungua, mara kinaonja vibaya, mara nimemwekea kidogo. Jamani tu nimeshindwa, nimeshindwa, nimeshindwa. Ningetamani sana mume wangu anipende tena, nitafanyeje? Wah. Ama nijaribu kumpigia mamangu. Lakini nakumbuka ninangu aliniambia kwa kila ndoa lazima kila mwanamke awe mjasiri, achunge boma lake. Sasa nikimpigia simu najua nitamtia wasiwasi. Sasa nifanyeje? Sitaki kumpigia mama, sitaki kumpigia mama. Nitampigia nani? I think I should call my sister Rose. Yeah.
Hi, Deborah.
Hello.
Hi, unaendeleaje Rose?
Mi niko poa na wewe?
Mi niko poa tu.
Hai, unaongea aje? Are you okay?
Niko poa, nilikuwa nataka uje tuzungumze.
Kuna shida mama?
Ningependa uje tuzungumze.
Okay, sawa.
Sawa Rose.
Kwani kuna shida?
Hata nimeshangaa sana.
Ah,
Sasa ni usiku sasa, tafanya aje?
Kwani kuna nini?
Deborah ndo amenipigia simu na ni kama hayuko sawa.
Kwani amekwambia nini?
Hajaniambia chochote lakini ameniambia anataka kuniona. Anataka niongee na yeye.
Ai, si ile urafiki.
Hayuko sawa kabisa. Venye nimesikia hata akiongea, hayuko sawa.
Hey.
Na umeongea na Mark?
Ah, Mark nilikuwa na yeye juzi hivi. Ah.
Hakukuambia chochote?
Hakuniambia lakini.
Juu nimesikia Deborah ako na wasiwasi sana na ni kama hayuko sawa kabisa, hayuko sawa.
Ah. Lakini sasa si unajua Mark pia anakuanga na visanga zake.
Ama alikupigia, Deborah alikupigia? Kweli, Deborah anaweza kuwa na shida gani?
Kwani how worried did she sound?
Hayuko sawa kabisa. Ameniambia tu anataka tuonane, tuongee. So sijui.
Ah, lakini sasa maneno ya Mark hayo huko.
Kwani Mark kuaje? Juu si haujaongea na yeye kabisa kabisa.
Ah, Mark si tunaongea lakini ongea vitu zetu. Eh, mimi maneno ya huko nyumbani hajaniambia sana.
Naenda kesho nimuone.
Yeah. Kesho sasa utaenda? Yeah, enda muangalie.
NdaniYaTabasamu kuna kilio, macho yanacheka, moyo unaumia. Kila usiku ni siri, kila alfajiri ni maigizo. Navaa furaha kama pazia, kuficha majeraha ya ndani. Wanasema uko salama, lakini kuta zangu zinajua ukweli. NdaniYaTabasamu kuna maumivu yasiyoonekana. Ndani ya tabasamu.
Baby,
Yes, babe.
mbona hujalala?
Babe, I want us to have a conversation.
Conversation?
Yes.
About what?
Babe, sifurahi venye unanitreat. Do you think marriage yetu iko sawa?
Kwani kuna shida mahali? Mimi sioni shida.
Babe, I think kuna shida kwa sababu kila wakati unanipiga, sifurahi venye unanifanyia, babe.
Lakini mke wangu, kwani nakupiga bure?
Do you think kupiga mtu ndio the best solution?
Yeah, it is.
Sifikiri that's the best option. Tunaweza kaa chini kama a couple. Babe, we are married. Kama right now we are having a good conversation. Lakini kunipiga kila wakati, babe, I don't think that's the best solution. Kunipiga mara unaniongelesha vibaya. Babe, I don't like it.
So tukiongea, tukikaa na tuongee, utabadilika.
Babe, nitabadilika. You know I'm open to corrections.
Manake kumbuka mimi sijawahi kupiga bure, sijawahi na siwezi. Manake wewe juzi unakumbuka?
Nini nilifanya nini?
Nafika natoka kazi, chakula bado hujapasha moto, unaniletea hivyo mimi nikule, alafu na expect ati mimi ni siwezi kubali kitu kama hiyo. Hapa ni kwangu. This is my house, this is my house.
Sikujua, ndo maana nasema mazungumzo ni bora kuliko kupigana, babe.
Sasa unaona hukujua, hukujua.
I don't like it.
But okay, ukibadilika mimi niko sawa. Siwezi kupiga. Mimi I love you so much. Na kila mtu anajua, kila mtu anajua mimi nakupenda zaidi.
You love me. I don't think you love me, babe.
I love you. I do.
You love me, yet you're beating me.
Baby, sisi tumemaliza vitu.
You don't love me.
Tumemaliza hizo vitu jamani.
Naishi kwa kimya.
Yes, babe.
Sitakuwa venye leo siku itakuwa big day.
Mhm.
Prepare your morning finest.
Karibu chai. Mhm.
Sweet. Yeah, kabisa.
Unapenda? Karibu.
Asante.
Na nilikuwa niende nimuone Deborah juu alikuwa amenipigia simu jana usiku. Sasa venye alikuwa amepigia hiyo simu, nilisikia ako na wasiwasi sana. So itabidi before niende kazi, niende nimuone alafu niingie kazi.
Hiyo ni kweli. Si unajua jana kwanza alipiga, ilikuwa very late, ha?
Sana. Na ukiona Deborah anapiga simu hivyo, ina maana kuna shida mahali ama kuna kitu ana very important anataka tuongee.
Yeah, wenda alafu yeah, utaenda alafu sitaniambia.
Si kawaida yake kupiga simu.
Utaniambia venye utapata. Yeah, uende muangalie. Alafu uangalie usichelewe sana ukienda kazini.
Nitaharakisha tu natoka tu sahii.
Ah. Babe, saidia hiyo koti.
Leo umeua luku.
Nikwambia leo ule contractor mpya.
Mhm. Kusho ama uendi?
Ah, I must score that deal.
Kusho.
Ah, I must score that deal.
Venye umeua luku hivi itapata aha.
Si unajua mako.
Okay, nakuaminia.
Asante.
Nakaa poa.
Asante kabisa.
Mhm.
Sasa nikwage. Acha nikimbie kazini, sio?
Okay, sawa. Take care.
Kwa siku njema.
Aya.
Kwa siku njema, sio?
Asante. Aya, bye.
Hello ndugu yangu.
Uko salama?
Niko salama ndugu yangu, kwaje?
Nipo salama pia.
Aha.
Mbona sidhani kama uko salama?
Niko salama ndugu yangu.
Kulingana na vile nakusikia, sisikii usalama.
Niko poa, niko poa.
Haya, sawa sawa. Wakati mwema,
Nawe pia.
tutaonana.
Tutaonana ndugu yangu.
Sawa sawa.
NdaniyaTabasamu kuna kilio,
Karibu.
Asante sana. Kwaje?
Niko poa.
macho yanacheka,
Unaweza keti.
Asante. Deborah uko wapi?
moyo unaumia.
Ako chumbani?
Ah, mwambie nimefika.
Eh. Sawa.
Haya.
Kila alfajiri ni maigizo.
Deborah amekaa. Chelewa kazi.
Karibu kwa kinywaji.
Asante.
Haya.
Lakini kuta zangu zinajua ukweli.
Deborah!
NdaniyaTabasamu.
Naishi kwa kimya,